Karibu ndugu mdau wa Jabibama, mimi ni Marco Magurusi Bahezwa. Ninazo video fupi tu kidogo ya kwenda kuongea na walimu popote pale walipo. Ndugu zangu walimu, tushirikiane tuweze kuiokoa jamii na taifa letu kwa ujumla. Uelewa wa taifa na jamii kwa ujumla unategemea uelewa wa walimu. Kwa hiyo katika video hii fupi nataka niwaambie walimu, tunapokwenda darasani tusiwakaririshe wanafunzi kwamba ubora wao ni kile kilichomo kwenye madaftari yao, lakini ubora wao ni kile kilichomo akilini mwao. Tumekuwa tukidanganywa wakati mwingine na wanafunzi wetu kwenye mitihani. Tunapotoa majaribio na mitihani, mwanafunzi yule unayemwona amepata ma AA AA, amepata zote kwenye mtihani au amekosa kidogo, ndiye unayemsifia sana kuona kwamba ana akili sana. Hiyo ni IQ, ni akili za kukariri aliyoambiwa. Hizo ni akili za kuambiwa, lakini tulishaambiwa na kuelewa kwamba akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo kumbuka kwamba hapo anapopata AA AA AA, je, yupo timamu kwenye masuala ya EI, emotional intelligence, EQ, emotional quotient, bado kuna SQ, spiritual quotient, kuna physical quotient. Yupo timamu kikamilifu kwa namna hiyo? Kwa mfano, unaweza ukawa mwanasheria lakini usiwe judge, kwa sababu wanasheria ni kitengo cha kusomea. Unakwenda kukariri vifungu na sheria kadhaa kadhaa, unapewa huo wanasheria. Lakini judge, unakwenda kuhukumu, utapaswa utumie hekima ambayo ndiyo EI, emotional intelligence, spiritual quotient na maswala kama hayo. Kwa hiyo kumekuwa na kasumba nyingi, walimu wanapokwenda madarasani wanakwambia soma ufaulu sana uje uwe daktari, soma ufaulu sana uje uwe rubani, soma ufaulu sana uje uwe sio askari, soma ufaulu sana uje uwe mwalimu, soma ufaulu sana uje. Hatuwaambii wanafunzi ipasavyo. Tunatakiwa tuwafikirishe wanafunzi mapema, wafikirie nje ya box. Mwambie soma uwe na hekima na busara za kuja kuvumbua kitu, utengeneze ndege au utengeneze magari, uje ujenge vituo, ujenge shule, ujenge. Tusiwajengee ile fikra na kuwakaririsha kwamba waende kuajiriwa. Tuambie kweli, dunia hii inahitaji wabunifu zaidi kuliko wategemezi. Tusizalishe watu wa kwenda kuwa watumwa wa watu wengine, lakini wawe watu ambao wanakwenda kuikomboa jamii. Hapo tutakuwa tunatibu donda ndugu kwa namna moja au nyingine. Tuweza tukaona masuala haya ya kikokotoo yanavyotuchanganya, moja mbili tatu, yanatuchanganya na kutuhangaisha sana, ni kwa sababu ya ukosefu wa maarifa zaidi. Kusema kweli, sijapata hoja sana kwa mfano ya masuala kama hayo ya vikokotoo kwamba kwenye ubunifu wamekuja na kuangalia wawatunzie wafanyakazi pesa, ni vitu ambavyo havina mantiki sana ya kuweza kuvielezea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuwaambia kwamba Mwanafunzi wewe, hata kama unapata maswala yote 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 yote, usipojiongeza utaishia kuwa mtumwa wa watu wengine, ambaye utakuwa unaanza kulia na vikokotoo tu kwamba bwana vikokotoo, vikokotoo, vikokotoo. Jiongeze mapema, usipende sana masuala ya kuajiriwa kwa mikataba hasa mikubwa mikubwa. Tumia hekima ili kuweza kujiokoa. Sisi tunaangamia zaidi kwa kukosa maarifa, japo watasema ni maarifa ya kumtafuta Mungu, lakini maarifa yote ni maarifa. Kwa mfano hapa tunatambua kwamba nchi yetu na Afrika ni sehemu yenye rasilimali nyingi, lakini hizo rasilimali tuna akili na hekima na busara na maarifa na taarifa ya kuweza kwenda kuzichimbua. Wengi wanafikia hatima ya uzee, lakini hawajawahi kuona dhahabu. Unaweza ukakuta mtoto wa Ulaya huko anaijua dhahabu kuliko wewe ambaye umekaa juu ya ardhi yenye dhahabu nyingi. Ni jambo ambalo tupo vibaya katika kulitendea wema na kulitendea haki kwa namna hiyo. Sasa tujaribu kwenda nao, tusiwabebeshe watoto madaftari rundo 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 rundo, wakati tungeweza kuwawekea vitu kichwani na mambo ya ubunifu. Lakini kwa sababu tunakimbizana na masuala ya mitihani, tuonekane kwamba sisi ni bora. Aha, hiyo sio. Kwa kweli hakuna shule inayomfundisha mwanafunzi kuwa na akili. Kama kuna shule ambayo inawafundisha wanafunzi kuwa na akili, hakuna mwanafunzi ambaye angekuwa anafanya vizuri na mwingine anakuja kufanya vibaya. Wote tungewafundisha kwa kiwango kile kile. Sisi walimu tuna uwezo wa kuelekeza na kuelezea, lakini hatuna uwezo wa kuwapa akili watoto. Tunawafumbua tu nyanja ya ufahamu, nao waweze kutafakari na kutumia maarifa ambayo Mwenyezi Mungu aliwajalia. Ni mwalimu yupi ambaye kama ana uwezo wa kuwafundisha wanafunzi wake angetamani wanafunzi wake wasiwe wa kwanza kitaifa katika mitihani ya taifa? Lakini kwa sababu hatuna uwezo huo wa kuwafundisha, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Ndivyo hivyo hivyo kwamba tusikae na watoto kuwakaririsha kwamba wakipata maswali yote kwenye mtihani ndipo watakuwa wameweza kuyafaulu maisha. La hasha, hilo si jambo zuri. Na hata kama wanafunzi wakifaulu vizuri sana, si jambo la wewe mwalimu kwenda na kujidai kwamba wewe ni bingwa wa kufundisha au ni mahiri wa kufanya namna moja au namna nyingine. Kama ulifundisha kwa eneo fulani na wanafunzi wakalifanyia kazi, halafu mtihani ukatoka eneo hilo, hiyo wanakuwa wamebahatika kuweza kupata vile. Lakini kimhalisia mwanafunzi ndiye anayejifunza, sisi tukiwa kama wasimamizi wa moja au nyingine. Na ni ajabu sana katika nchi zetu hizi bado shule zilizo jirani zinaendelea kushindana kuona kwamba mimi ndo niwe wa kwanza, ni wazidi wote, mimi ndo niwe wangapi, nifanye hivi. Tunatakiwa sisi kama walimu wa taifa moja, walimu wa Tanzania, tufundishe kwa wigo mpana kwa kushirikiana. Isije ikatokea, na ni jambo la kushangaza wakati mwingine unaweza ukaona kwamba unafikia mahali unasikia kwamba shule fulani haina walimu. Kwa nini? Kwa nini shule tufikie kwamba haina mwalimu wa somo la fizikia, physics, mwalimu wa biology na kadhalika, wakati shule jirani ina walimu wawili au watatu na wameajiriwa wote na serikali? Kwa nini mwalimu yule asije akatoka pale na katika vipindi baadhi akawa anaenda kufundisha kwenye shule nyingine ambayo ina uhaba na upungufu wa walimu? Kwani sisi tunaajiriwa kufundisha Shule moja au tunaajiriwa serikalini, tunaweza tukatumika katika kama maaskari wanavyofanya kazi zao. Leo unaweza ukamkuta yupo katika kituo hiki anafanya kazi zake za kuhakikisha usalama mahali pale, siku nyingine akaenda katika kituo kingine kufanya kazi hizo kwa ajili ya kuhakikisha usalama, japo anaporipoti kwa mkuu wake wa kituo ni sehemu moja, lakini sehemu za kufanyia kazi zinaweza zikatofautiana kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo hata sisi walimu tuna uwezo wa kufanya kazi ikiwa tutatoa mambo ambayo yanatuvuruga kichwani mwetu, kuona kwamba nikifaulisha mimi na shule nyingine ya jirani ikifelisha nitapata sifa nyingi, ambalo ni jambo tunakuwa tunajidanganya. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza, na maafisa wanaosimamia masuala ya utumishi na wafanyakazi wanaweza wakachukulia maoni haya kama sehemu ya maboresho.